Nawakaribisha sana kwenye chaneli yetu. Siku ya leo nitaenda kutoa sababu 7 au 8 ambazo zinasababisha wewe ushindwe kutoa hela kwenye akaunti yako ya Paripesa. Paripesa na makampuni mengine, unapokuwa unajisajili huwa kuna vitu baadhi inabidi uwe navyo. Kwa mfano Sportbet inabidi uwe na email na namba yako ya simu. BetPawa inabidi uwe na namba ya simu tu nadhani. Sportbet email na namba ya simu. Email na namba ya simu. Haya, ila kwa Paripesa ni tofauti kidogo. Paripesa, ili ujisajili Paripesa na uweze kutoa hela kwa Paripesa, kitu cha kwanza inabidi uwe na namba ya simu, uwe na email na uwe na dokumenti zako ambazo zinakutambulisha, kwa sababu Paripesa ni kampuni ya Kirusi. Kwa hiyo ni miongoni mwa makampuni ambayo yanafanya kazi kimataifa. Na kingine ambacho nimesahau kueleza ni kwamba inabidi uwe na umetimiza miaka 18 au una zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo ni kwa makampuni yote. Haya, kwa Paripesa hizo dokumenti za muhimu, uwe na kitambulisho cha taifa au leseni ya udereva au passport ya kusafiria. Sasa kwenye kitambulisho cha taifa hapo, ukiwa unajisajili, cha kwanza Paripesa unatakiwa kujisajili kwa njia ya email. Unaona, ukijisajili kwa njia ya email yako, ukijisajili kwa njia ya email, baada ya hapo uta login kwenye akaunti yako. Ukilogin kwenye akaunti yako, utaenda hapa menu, unakuja setting juu, unakuja sehemu pameandikwa security setting. Ukija security setting, hapa ndo utaona baadhi ya vitu 6 ambavyo ninakwambia hivi vitu vinasababisha wewe ushindwe kutoa hela kwenye akaunti yako ya Paripesa. Unakuja kitu cha kwanza hapa ni phone number. Utaingiza phone number yako hapa. Ukiweka phone number hapa, your phone number is already, utaiactivate. Sasa kuiactivate, ukiingiza phone number utaomba kutumiwa kodi au tunaziita OTP, one time password. Unaona, ukishapewa hizo kodi, ukiziingiza huku tu, hizo kodi utatumiwa aidha kwa njia ya email uliyoingiza au namba uliyoingiza. Umeona? Kwa hiyo watakutumia kwa njia ya namba uliyoingiza. Utatumia hizo OTP ni tarakimu 6. Utajaza, itaweka tiki ya kijani. Ikiweka tiki ya kijani hiyo maana yake umekamilisha. Haya, kuna kipengele cha pili hichi sema up to date password. Sasa ukiwa unajisajili unakuwa umeingiza email, Maana na password. Kwa hiyo hapa sehemu ya kuupdate password, maana kila baada ya siku 90 unatakiwa kuwa unabadilisha password yako ili mtu mwingine asiweze kuingia kwenye akaunti yako, au kwa mfano kama login kwenye akaunti ya mtu alafu ukasahau ku log out. Kwa hiyo unatakiwa uwe unabadilisha password, na kila ukibadilisha password ili wao wakuthibitishe kwamba ni wewe ambaye unabadilisha password, watakutumia msimbo aidha kwenye email au kwenye namba yako ya simu. Na pia utatumia application inaitwa Google Authenticator. Hii nitaiongelea baadaye. Kipengele kingine ni security question. Hapa kwenye sehemu ya security question, hapa ni maswali ambayo, yani ni maswali ya kiusalama ambayo utaulizwa wewe endapo kama utasahau password yako. Kwa mfano siku hizi ukiwa unatengeneza email yako au huwa kuna sehemu unaweka security questions yako. Kwa mfano kama utasahau password, namna ya kuirejesha email yako. Hapa sehemu ya security question utaweka maswali, utachagua maswali ambayo wewe mfumo utakuwa unakuuliza, afu utaweka na majibu yake. Utachagua kwa mfano, utachagua swali. Kwa mfano unaweza kutolea jina la mama yako, unaweka jibu lake, unaweka jibu lake, na sehemu ambayo unaweka hilo jibu sio lazima uweke jina halisia la mama yako. Unaweza kuweka hata la utani, kiasi kwamba huyo mtu anayetaka kuingia kwenye akaunti yako inabidi ajue jina la utani la mama yako. Kwa mfano mtu anataka kuingia kwenye akaunti yako anaweza akaforgot password, akaweka email yako kawaida, akaforgot password, alafu akachagua aingilie kwa njia gani. Kwa hiyo ndo watamuuliza hizo maswali ya usalama zaidi. Huwa ni maswali matatu. Unaweza kupa jina lako la ukoo, au kuna swali jingine unaweza ukaliongezea wewe mwenyewe ukaseti. Kwa mfano mbwa wako anaitwa nani, au jina la binamu yako. Unaona, maswali lolote lile ambalo jibu lake unalijua wewe. Umeona? Haya. Kipengele cha tatu ni two factor authentication. Hii ni sehemu ya uthibitisho wa vipengele viwili. Ndio kama nilivyokuambia, kipengele cha uthibitisho wa vipengele viwili namna unavyofanya kazi. Kwa mfano kama mtu anataka kuingia kwenye akaunti yako, akilogin kwenye akaunti yako, aidha tuseme ana password na ana email yako, anaingiza email, anaingiza password. Sasa ili kuthibitisha kwamba ndio muhusika, utatumiwa message ya msimbo aidha kwenye simu yako. Kwa mfano Sportbet wao wanatuma msimbo kwa njia ya email. BetPawa wanatuma msimbo kwa njia ya namba ya simu, maana kukuthibitisha kwamba ni wewe mhusika unayeingia kwenye akaunti hiyo. Maana sasa hawa Paripesa wanatuma, aidha waweza kutumia kwa namba ya simu, kwa kutumia kwa email, au kuna application ambayo nilikwambia huku tunaitumia, application moja inaitwa Google Authenticator. Ukitaka kujua Google Authenticator ni application ipi, unakuja hapa, unakuja Play Store, kuja Play Store, Hapa juu naandika Google, andika Google Authenticator, unagusa hii hapo juu. Unaona hii hapa. Mimi application tayari nimesha install. Maana mifumo mingi sasa hivi, mifumo mingi inatumia usalama wa Google Authenticator. Maana yake hawa Google Authenticator wana njia mbili, wana njia ya time based OTP na kuna njia nyingine, njia gani ile nimeisahau kidogo. Sasa nikueleze kwamba ni app ambayo una linki, kwa mfano Paripesa yako na link na Google Authenticator. Tatengeneza video kwa ajili ya kukuelekeza namna gani ya kulinki Google Authenticator na Paripesa. Unaona? Sasa hii ni app ya kiusalama ambayo inakuwa inatunza OTP zako, na zile OTP zinakuwa zinabadilika kila baada ya sekunde 60. Hiyo inaitwa time based. Unaona? Zinakuwa zinabadilika kila baada ya sekunde 60, zinakuwa zinabadilika badilika. Hata sipokuwa online zinakuwa zinabadilika. Ukiingia tu kwenye Google Authenticator, ukiingia tu kwenye Google Authenticator unakuwa unaona tu zinabadilika, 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 zinabadilika. Huwa zinabadilika na kuna zipo zile nyingine ambao ukirefresh tu inakuwa inabadilika. Kila ukirefresh inabadilika, kila ukirefresh inabadilika. Kwa hizo pia zipo. Na kuna hizo zinabadilika zenyewe ukiwa online, usipokuwa online zinabadilika. Sasa siku hizi hata Facebook pia account kuna link na Google Authenticator, kuna email yako pia unaweza link na Google Authenticator. Vitu vingi tu, yani account nyingi ambazo zina support online login. Sasa hivi nimeona kuna mfumo wa ulinzi wa Google Authenticator. Kwa mfano kama kuna PayPal na yenyewe inakubali Google Authenticator. Account nyingi sana, ili kusudi mtu anayekuwa anaingia kwenye account yako, yani asipotumia kifaa chako, simu yako, maana hawezi akaingia kwenye account yako. Yani mtu asiweze kuingia kwenye account yako ya betting bila kibali chako. Kwa hiyo watakutumia kodi kwenye Google Authenticator, wewe utaenda kwenye Google Authenticator na pia kitu kingine, ukiwa na withdraw hela kwenye Paripesa, aidha kupitia mtandao wa M-Pesa, Airtel Money au njia yote ya withdraw, kuna sehemu lazima uweke kodi za Google Authenticator ambazo zipo kwa wakati huo, kwa maana zile kodi huwa zinabadilika badilika. Yaani hata kama ni saa 7 na dakika tuseme 1, ikiisha sekunde 60, maana yake zile za saa 7 dakika 1 zinakuwa zime expire, zinakuja nyingine. Yaani huwa ina mfumo wa kubadilisha kila muda. Kwa hiyo kwa mfano kodi za saa 7 dakika 1 ni tofauti na kodi za saa 7 na dakika 2, saa 7 dakika 3, saa 7 dakika 4. Kwa hiyo muda wote huwa zinabadilika. Kwa hiyo haziwezi zikafanana. Kwa hiyo ukichelewa kuziweka zikaisha sekunde 60, maana yake wewe utakuwa umefail. Maana ili kufanikisha inabidi urudi tena haraka haraka ukazichukue zile zilizopo huo muda ukaziweke tena kabla sekunde 60 hazijaisha. Utakuta kuna kidude kama kiduara kinaisha kama saa namna fulani hivi inavyokuwa inazunguka saa, lakini kinazunguka kila baada ya sekunde 60 kinaanza upya kuzunguka kama saa na kivuli fulani hivi. Haya, kuna Kuja kuna sehemu personal profile. Sasa hii sehemu ya personal profile ndio sehemu muhimu zaidi. Hapa inabidi uandike data zako zote za muhimu. Kwa mfano utaombwa na data za kitambulisho chako cha taifa, utaombwa hapa. Mimi hapa nimegusa msemo kwamba your personal profile already filled in. Umeona? Maana mimi nimeshajaza. Ila kama nataka kuedit, kuna sehemu unarudi setting huku nakuja na edit. Unaona kuna sehemu kabisa personal profile hapa juu kushoto, personal profile na edit the detail, umeona? Lakini kwa kuwa nimejaza hamna shida. Security, umeona security setting. Sasa siku hizi Paripesa wameongezea mfumo kwamba ukiwa na withdraw hela kutoka kwenye akaunti yako ya Paripesa lazima uweke namba yako ya kitambulisho ulichokiweka, lazima uweke namba yako ya kitambulisho ulichokiweka. Pia lazima uweke zile kodi ambazo nikwambia kwamba za Google Authenticator ambayo ulilink pale, lazima uziweke ndio ufanikiwe ku withdraw hela zako zitoke. Tofauti na hapo huwezi kabisa ku withdraw hela bila hivyo vitu. Aidha kama umeweka NIDA, namba yako ya NIDA inabidi uweke ndio utoe hela. Hapa sasa mtu mwingine ambaye sio akaunti yake, maanake atambui namba yako ya NIDA, au hata kama anajua, kitu ambacho kitakuja kumfunga ni kwenye Google Authenticator. Google Authenticator ndio itakuja imfunge. Sasa hii setting, hii security setting ipo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa akaunti yako. Unapokuwa na beti au hela yako mtu mwingine asihamishe, hata kama ume login kwenye akaunti yake, hawezi akatoa hela yako au akabadilisha namba yako ya simu bila kujua. Sasa kuna njia nyingine, kuna sababu nyingine hii iko chini, japokuwa sio ya muhimu sana, imeandikwa prevent login via email. Kwa watu ambao wanajua email yako, ukiwasha haka maana yake ukikawasha maana hapa itaweka tiki. Jaribu kuwasha. Sasa umeona nikikawasha nikiweka na hizi kodi, ngoja nijaribu kuweka kodi hizi, nikiweka na hizi kodi, hii ni O, nikiweka na hizi kodi kitakuja cha kijani hapa, manake enabled. Umeona, manake sitaweza kuingia kwa kutumia email yangu, ila nitaingia kwa kutumia nini? Ngoja nikuoneshe hapa. Nitaingia kwa kutumia ID yako profile hii hapa, ID number hii hapa 8394 hapa kaweza mai security setting. Sasa hii itawakomesha wale wote ambao wanajua email yako, itawakomesha email yako. Sasa pia hii kwa kutumia hii inabidi uwe unaijua ID yako au umeandika pembeni, aidha umeisave kwa njia ya Google automatic login. Ukiweka tu zinakuletea data, una login.
Japokuwa hii si shauri sana kwa zile namba nyingi kuzikalili. Kipengele mimi naizima. Naizima. Sasa hii verification code ambayo inaonyeshwa hapa huwa inampima mtu kwamba anajua kusoma na kuandika. Unaona not enabled, maana hiyo nimeizima. Kuna hii ya kuupdate, hii na yenyewe huwa sio sana, ndio maana unaona, ila hivyo vipengele vinne ni vya muhimu, ni vya muhimu. Sasa kuna issue nyingine nimesema kwamba kulink email kulinki kwa mtu atakayefanikiwa kulogin kwa kutumia namba ya simu, japokuwa sio kazi nyepesi, atakuja kulinki email yake, kuja kulinki email yake hapa hivi, email hapa kwenye profile, utalink email hapo kwenye profile, itakuonyesha tu sehemu ya kulink kama haipo. Sasa kuna issue nyingine ya muhimu kabisa, yani ndio issue ya muhimu kuliko zote. Kwa mfano kwenye issue ya muhimu kuliko zote, issue ya muhimu kuliko zote, kwa mfano Paripesa ndio nadhani kampuni ambayo inaongoza kwa zawadi nyingi, ambayo ukideposit kwa mfano Jumapili unapewa zawadi, Jumamosi unapewa zawadi, ila kuna viwango ambavyo wamekuwekea ili ufanikiwe kupata hiyo zawadi. Mfano ukiwa na login deposit kuanzia kiasi cha shilingi 6,000, tuseme 6,000, Paripesa inakupa zawadi ya 100% ya kiasi cha deposit. Maana kama 6,000 kwenye akaunti yako utakuwa na 6,000 na kwenye akaunti yako zaidi utakuwa na shilingi 6,000. Sasa iko hivi, wao wameweka mpaka kiwango cha 270,000. Ngoja niwaoneshe hizo promotion hapa. Promotion hii ni kwa wale wote watakao deposit kupitia link hapo chini kwenye description. Unaona hapo wanakuambia kwamba ukijiregister kwenye Paripesa website ukafill all field with your personal information in your my account. Hapo umeona unaambiwa top up up to 200,000. Kwa hiyo hata kiwango cha zawadi pia wamekilimit. Ukiweka kiwango mpaka hicho 286,642 watakupa zawadi kwa 100%. Umeona, minimum requirement to activate bonus ni 2,800, tuseme kama 3,000, 3,000. Sasa hapa wanakuambia kwamba namba 5, no withdrawal can be made before all requirement of offer have been fulfilled except under condition Outlined in appendix. Sasa hapa issue niyo kwa nataka kukuambia ni hivi, maana 100% ya first deposit bonus ipo. Issue ni hiyo kwa nataka kukuambia. Sasa hiyo issue ya muhimu kabisa, issue ya muhimu kabisa ndio hii. Kwa mfano mtu mwingine anaweza akajisajili. Hii sikushauri kabisa mtu akajisajili, labda ana hela yake anaitegemea, kwa sababu betting mchezo ambao yani unaambiwa usibeti kuzidi kiwango chako, Sasa mtu anajua hela anaitegemea, ana deposit tuseme 270,000, lengo lake aongezewe 270,000 mengine kwenye gift. Sasa hii usijaribu, yani kama hauna uwezo usijaribu, yani sikushauri kabisa, kwa sababu ukideposit 270,000 watakupa 270,000 kwenye gift. Sasa huwezi ukatoa hela bila kuplace odd 1.1, yani huwezi ukatoa hela yako bila kupost, bila kuplace mkeka wa odi 1.1. Yani hiyo ni lazima kwa mkeka wa kwanza, maana lazima uplace odi 1.1, either hela yako yote au sehemu ya hela yako ambayo umedeposit, lazima uplace odi 1.1. Na hii pia ni miongoni mwa sababu kuu ambazo zinasababisha wengine washinde ku withdraw hela kwenye akaunti zao za Paripesa. Kwa hiyo usije ukajaribu, inabidi uweke kwa kiwango chako. Kama mtu 10,000, mtu unaweza ukadeserve kupoteza 10,000 unaweka. Unaona? Lakini usije ukajaribu. Hasa kwa wale ambao hawajajisajili kwenye Paripesa, link iko chini hapo kwenye description nimeiweka. Kwa hiyo mjisajili, lakini mzingatie hayo ambayo nimewaelekeza ili kufanikiwa kutoa hela kwenye akaunti yako ya Paripesa. Tofauti na hapo, hauwezi kufanikiwa kutoa hela kwenye akaunti ya Paripesa kwa namna vyovyote vile. Na kama una swali au una changamoto yoyote, inabidi uweke kwenye comment chini, nitajibu kwa wakati, ili yote tu tusaidiane kuelimishana. Asanteni.